The Playlist.
I got Fid Q in the house. Fid, kabla tujaanza mastori yoyote ile, Majani aliwahi kusema kwamba wewe ndo rapper pekee anayekukubali duniani.
Yeah. Yeah. Yeah.
This is what Majani had to say, then naanza kupiga mastori na Fid Q.
Sky, ningependa kujibu swali ulioniuliza katika Instagram account yangu leo. Nilipost kitu kuhusiana na Fid Q, then katika section ya comments niliandika "Fid Q is the best rapper in the world", kitu kama hicho. Reason being nimesema hivyo, cha kwanza lazima wote tuelewe kila mtu yuko entitled na opinion yake, so kila mtu ana haki na uamuzi wake, na kama anapendelea kitu fulani, yeye ni uamuzi wake. So I truly feel Fid Q as a lyrical monster because jana nime decipher mistari yake na nimekuja kugundua that kid knows how to play with the pen and paper, or nowadays anachezea iPhone kuna lyrics. Punchline zake very unique ambazo hautakuja kumsikia msanii mwingine akatumia mistari kama ile, na watu wengi miaka kwenda rudi wameshatambua hilo, ila it took me time because I never used to pay attention to the lyrics that much, and you know Swahili is not my first language, ndio maana kuna utata saa zingine. But jana, because for some reason I had to pay close attention, nijaribu kuelewa kila kitu anachosema. Angeweza kuwa na nchana hata mimi nisingejua. So but the way he put the song together made me realize his true capability and art. He's basically one of a kind. Naweza nikafagilia sana hapa ukaona, "Ah, kwa sababu ni msanii wako." No, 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 no. Fid is just another level. Tumwache alivyo na he will always be the king because people are not ready to be a king. They're all copycats or they're all doing music just for business. So mtu yuko tayari kusell out akaimba kitu fulani ingalau apate vihela tu. So like that you will never be a proper musician or become truly legendary. Nobody becomes a legend for making quick pop records that go. Either you make the realest shit and it comes from your heart and soul, and that's how you gain that status. So nilisema punchlines, kingine ni flow zake ni chafu. Any beat I throw on him, he can attack it and kill it. Na nachomkubali zaidi ni flow zake hazi sound kama Jay-Z au Fat Joe. Kuna wasanii wengine bongo hapa ukisikia kabisa unaona, "This nigga wanna be, he wanna sound like Jay-Z. Oh, this nigga be sounding like Fat Joe for many years." So, and the third one is the love for the craft. He loves hip hop and hip hop loves him. As you can see na hip hop yake na kazi zote za ugumu, mziki wa kigumu tuseme, bado ana prosper. He's still big. He's the biggest thing there is when it comes to hip hop in Tanzania and even East Africa, naweza kusema. Though kuna wengine wanaweza ka hate, but it's the truth. Truth be told. Sticking to the fundamentals, principles za hip hop. Atokagi kwenye mstari. So that's another one. But not to say that I don't like Nas, Redman, Lupe, Andre 3000, Cuban Links, Busta Rhymes, Juelz Santana, J. Cole, wote nawakubali pia, but Fid ndio babao.
Fid ndo baba yao. Kwa mujibu wa P-Funk Alfani Majani, amekuvika crown ya king.
You know, man, who am I to rain on his parade? Majani ndo kaamua hivyo, kaamua kwamba Fid Q is much more better than J. Cole, Nas, Juelz Santana, and him.
Yeah. Yeah.
Nafikiri atakuwa, I think he was somehow excited na session ambayo tulikuwa tumefanya that night, kwa sababu asubuhi yake aliamka anasikiza tulichofanya jana yake usiku, and alikuwa impressed sana.
Yeah. Yeah.
Just to cut the long story short, watu inabidi wajue kwamba KITAOLOJIA ni completion of the trail kweli. Maana unajua tunasema kama ukamilifu wa utatu, trilogy, the completion of the trail.
Oh yeah.
Kwa KITAOLOJIA ni albamu yangu ya tatu. Ya kwanza kuitwa Vina Mwanzo Kati na Mwisho, ya pili Propaganda, tatu KITAOLOJIA.
Yeah.
Napofanya albums mimi huwa naonyesha ukuaji wangu wa kisanaa, wa kimziki na kiubunifu na vitu kaa hizo.
Yeah.
Sijui umeelewa vizuri.
Yeah, yeah, yeah.
Nimekuwa nikimsurprise kwenye kila session. Tunaona tuna record, ananiambia kwamba hii inafaa kuwa radio, kwenda radio. Naambia no problem. Tunakuwa tuko nayo excited, tunasikiza kesho yake wiki nzima tuna enjoy. Nikirudi katika session nyingine ananiambia this one is much more better than ile kule.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Tunaipenda hiyo, tunasikiliza wiki moja mbili, nikienda tena ananiambia hii mbona kali kuliko ile. So amechoshwa na hii style yangu ndo mpeleka nao siku hizi. Ameamua tukubali kwamba bana, mimi naona Fid Q ndo mnyama hivi sasa.
The best.
Exactly.
Yeah.
Kilichotokea ni hicho tu. Nimekuwa nikifanya naye sessions ambazo kila tukimaliza kufanya ngoma tunasema kama hii ndio inabidi iende radio, tunaipenda wote wiki nzima.
Oh yeah.
Lakini nikirudi tena katika session nafanya kitu cha ajabu kingine, anashangaa. Lakini nachotaka kusema kwamba katika KITAOLOJIA nimejaribu kuonyesha, unajua unapokuwa the truest master of your own craft,
Yeah.
unatakiwa uonyeshe, you have to show and prove kwa watu kwamba kivipi wewe ni master.
Yeah.
Inabidi uonyeshe uandishi tofauti, uonyeshe flows tofauti na jinsi ambavyo unazi approach zile beat na vitu kama hizo. KITAOLOJIA nimeonyesha sana humo ndani vitu vingi. So ni zaidi ya muziki. Kwa wasanii watapata skills nyingi, kwa wasikilizaji wa kawaida wataenjoy jinsi ambavyo nimebadilisha vitu vingi. Nimetengeneza muziki fulani kusikiliza kuanzia babu, baba, mama na mtoto.
Oh yeah. Rika lote.
Afu ni hip hop, afu ni hip hop. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba ni classic, nitaacha watu wenyewe waamue, lakini so far mimi binafsi najivunia na vitu ambavyo nimefanya kwenye KITAOLOJIA.
Ni hip hop. Waamue, yeah. Ina drop August 13 ya mwaka huu, tarehe ambayo umezaliwa.
Yes.
Kwa nini umechagua?
Usually dunia nzima inajua kwamba Agosti 13 Fid Q lazima aachie kitu fulani kwa sababu huwa ni birthday yangu na alhamdulillah I'm good.
Yeah.
Kwa hiyo nawaambia marafiki zangu kwamba mimi napenda kuwapa zawadi nyinyi. Nyinyi msinipe mimi zawadi. Ila zawadi ambayo umeona mimi nastahili kupewa, tafuta mtu mtaani kwako ambaye unaona anastahili kupewa, mpe, itakuwa imenifikia. Mimi huwa ndo naambia watu siku zote hivyo.
Oh yeah.
So hopefully Agosti 13 hii nawapa zawadi kubwa zaidi, nawapa album mzima wakanengeneke nayo wenyewe.
Talking about KITAOLOJIA, kama miaka mingi sana umekuwa unaiongelea like na drop and stuff like that.
Yeah, KITAOLOJIA imekuwa kama
Kwa nini this time, na kwamba tutaamini vipi this time ita drop kweli? Manake so long time, kama miaka 4 5 hivi nyuma.
ni kwa sababu ya creativity as far as I'm concerned.
Yeah. Yeah.
Unajua unapokuwa unafanya shughuli ya ubunifu, mwanzo nilifikiria nifanye KITAOLOJIA nifanyie na straight raw raps, like zile beats fulani zile kiduku touches mwanzo mwisho, kwa sababu ni KITAOLOJIA, so I just wanted to keep it, like 100% street.
Street, yeah.
Yeah, sasa nikafanya research nikagundua kwamba mtaani sio tu hivyo, wanasikizaga pia na vitu vingine. Umeelewa vizuri?
Oh yeah.
Yes. Nimesafiri safiri mara nyingi nje na mara nyingi kwa katika ndege wanasikiliza zile ngoma ambazo katika playlist kwenye ndege.
Yeah. Yeah.
99% ya muziki iliyomo mule imo mule kwa sababu iko musical. Sijui umeelewa vizuri kwamba ni kitu fulani ambacho huhitaji kuelewa lugha ili uweze kuenjoy ule muziki.
Yeah. Ila mziki utaongea na wewe.
Exactly. Kwa hiyo nimeamua kufanya muziki wa design hiyo.
Oh yeah.
Umeelewa vizuri?
Oh yeah.
Ndio maana unasikia ngoma kama let's say Roho.
Yeah, Christian Bella.
Yes.
Yeah.
Roho ukisikiliza uhitaji kujua tumeongea kuhusu nini. Ile beat ilivyokaa, jinsi ambavyo tumeflow, Bella ilivyoimba, una relate nayo.
Yeah.
KITAOLOJIA na muziki ya design hiyo.
So KITAOLOJIA itakuwa na sound hiyo, ya?
Sio sound hiyo, KITAOLOJIA na muziki ya design hiyo ni muziki kabisa.
Yeah. Oh yeah.
Yeah, tumefanya muziki kabisa kwa sababu session zetu zimekuwa ni zaidi ya zile ambazo za zamani tuko na Majani, no. Siku hizi tuko na Majani lakini tuko na watu wengi tofauti tofauti. Tunakuta labda sometimes tuna saxophonist sijui kutoka Japan au wapi.
Oh yeah. Yeah.
Tunafanya na watu tofauti tofauti, kwa sababu tunapiga vitu vingi, afu na tunajitahidi pia vitu vingine kuvipiga live mule ili kuweka vionjo vya tofauti.
Wanaongeza vionjo. Oh yeah, I like that.
Basically tunajaribu kufanya kitu cha tofauti ili tupate matokeo tofauti.
I like that. Majani hapa amekuvika taji la King kwenye ngoma yako ya Mwanza Mwanza.
Yeah. Yeah.
Ulisema kwamba wewe ndo mfalme baada ya Selemani.
Yeah.
Unakubali uking wa hip hop?
Ni kitu kigumu kusema hapana, ni kitu kigumu kusema hapana, lakini Majani kunivisha uking ananikumbusha Professor Jay alivyokuja Mwanza kwenye tour yake ya Machozi Jasho na Damu.
Yeah.
Professor alikuwa mshikaji wangu sana zamani sana, enzi hizo anajiita Nigga J.
Nigga J.
Yeah, alikuwa ni mmoja kati ya washikaji zangu wa long time, tulikuwa tunacheza naye kikapu na nini, yeye na mdogo wake ambaye ni Simple X.
Yeah.
Mama yao may her soul rest in peace. Alikuwa anafanya kazi Posta Mwanza. Kwa hiyo alikuwa anakuja likizo, anakuja kumtembelea mama yao. Na walikuwa na mshikaji mmoja, na kama ulikuwa unafuatilia basketball vizuri, kuna jamaa mmoja anaitwa Isaiah Thomas. Tuna mshikaji wetu anafanana na yule jamaa vile vile.
Oh yeah.
Umeelewa vizuri, kuanzia urefu nini kila kitu. Kwa cheza naye basket kuna muita Isaiah Thomas. So Isaiah Thomas ndo aliintroduce kina Professor kwa Fid Q. Bwana, kuna mshikaji wetu Fid Q hapa anachana nini, alafu anakuwa na mabeats na nini.
Mwanza hiyo.
Yes.
Oh yeah.
Na game mabeats kina Professor wachanie way back, kwa sababu mimi nilikuwa napata midundo yangu kutoka Kampala na Nairobi na sehemu hizo. Sijui umeelewa vizuri, sababu unajua Mwanza iko katikati ya sehemu zote.
Yeah.
Yeah. Professor kaondoka kaja kufanya albamu Machozi Jasho na Damu. Katika albamu yake mule ndani kuna ngoma inaitwa Yataka Moyo.
Yataka moyo.
Yeah, sanaa ya bongo nzito, Yataka Moyo. Kuna mstari mmoja akasema kwamba Mr 2KU, Deputy Crew, Fid Q, fanyeni mavitu kwa wakati ndio huu.
Ukisikiza vizuri unasikia Mr. 2 KU, KU ni Kwanza Unit, DPT Cool ni Diplomats, akina Saigon, Balozi na wengineo. Fid Q, fanyeni mavitu kwa wakati ndio huo. And I was like, kwa nini huyu rafiki yangu kaenda kuniorodhesha katika orodha ya hawa magwiji hapa? Kuna Kwanza Unit, kuna Mr. 2, kuna DPT Cool ambao ni Diplomats. Nikasema kwamba kwa sababu kanikumbuka niko siku nyingi nafanya hivi vitu na ana appreciate ninachofanya, ndio maana katika kuandika andika kwake nikapita Mr.
Yeah. Yeah. Yep.
2. Kwa so Majani was a bit worried like, sasa Fid Q nani, mbona mimi simjui?
Yeah.
Jamaa akamwambia, bana, kuna jamaa anaitwa Fid Q yuko zake Mwanza kachio, akija utaelewa.
Balaa lingine.
Bara lingine kabisa, lakini hataki kuja kurekodi tu. Hataki kabisa sababu yuko busy na masuala yake ya mashule shule nini.
Yeah.
Hiyo ndio story yangu. Kwa hiyo kaja kule kafanya Machozi Yesu na Damu tour. Nimeshiriki sehemu zote, nimesaidia katika masuala ya coordination na nini, kila kitu kimeenda poa kabisa.
Like kuandaa ile event and stuff like that.
Event iko imeandaliwa, sema kwa sababu mimi niko mtaa, nilikuwa nasaidia vitu baadhi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kiko on point, kwa sababu mimi ndio nilikuwa kama last man standing, sio, umeelewa vizuri.
Kuweka mazingira sawa. Oh yeah. I like that. Yeah.
Alafu I was actually doing it for my brother, ambaye kabla hajafika akanipigia simu tukutane, na baada ya kufika mtu wa kwanza kunipigia ni mimi tukutane.
Yeah. I like that. Yeah.
So nimeenda nimeshiriki. Baada ya hapo akaniuliza, sasa unakuja kurekodi? Nikamwambia nakuja kurekodi. Unasemaje Machozi ya Damu? Nikamwambia da, classic kabisa. Watu wengine vipi unavyoona? Nikamwambia bado nachoshukuru kwamba mshikaji wangu wewe ndo noma katika watu wako ambao unafanya nao na nini, bado naona kwamba naweza kaja nikafanya vitu vyangu tu na nikaa king yani. Lakini so far I'm proud of you, unawakilisha vizuri. Profesa akacheka sana, da, mshikaji wangu mkorofi sana wewe. Kwa hiyo wewe uogopi watu wanavyorekodi madude? Nikamwambia hamna kitu, mimi nakuja kurekodi. Because you know I'm a king by blood and a soldier by nature. So kumsikia Majani anaongea juzi ndio vitu vile vile ambavyo nilimwambia profesa miaka hiyo iliyopita huko.
Ya nyuma ya.
Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo wanasema kwamba seeing is believing.
Says believing, yes?
Exactly. Because lakini first inabidi uone ili uweze kuamini. Jione.
Yeah.
Jione kesho yako utakuwa nani.
I like that.
Alafu fanyia kazi unakuwa.
All right. As far as I know, wakati uko Mwanza baadaye mpaka mara yako ya kwanza kufanya kazi na Majani, kama nitakuwa napatia, ilikuwa ni kwenye Ukweli na Wazi, kwenye ile album ya Wachuja Nafaka.
Yeah. Yeah. Washujaa nafaka kweli na wazi.
By then ulikuwa unafanya kazi na Master J.
Yeah.
Na wakati ule ilikuwa ni ngumu sana kwa msanii kuingia studio actually kwa producer kama Master J, Majani, Soundcrafters huko kina Enrico na nani, kina Mika Mwamba, ilikuwa ni ngumu sana.
Yeah. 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 Yeah.
Ilikuwaje kwako mpaka kuingia MJ's Record na kuanza kupiga mikono na ngoma yako ya kwanza MJ Records, kama nitakuwa nakumbuka vizuri, ni Huyu na Yule?
Yeah. Yani kumbukumbu zako ziko sahihi sana.
Yeah.
Na inapendeza actually kuwa unaongea na muongoza kipindi ambaye yuko detail. It feels really good.
Oh yeah. Yeah.
MJ Records pale nilipelekwa na rafiki yangu ambaye anaitwa Hardmad.
Hard Mad.
Hardmad alinishika mkono mimi akanipeleka MJ kuniombea lebo. Lakini nilipofika pale MJ, nobody wanted to listen to me. Nobody. Kila mtu akawa yuko busy.
Eh bana.
Nilikaa pale siku ya kwanza akutokea mtu ambaye hakuwa yuko willing kunisikiliza. Siku ya pili akutokea mtu. Siku ya tatu Ludigo akamwambia Hardmad, oi Hardmad, usema mshikaji wako wa Mwanza anachana ule? Akamwambia eh, hebu mlete. Kwa hiyo nikaenda katika chumba cha Ludigo. Ludigo akuwa ni producer ambaye anapiga, unajua ma producer sometimes wanapiga beat kali.
Yeah.
Alafu anashangaa anampa msanii ambaye anamwaminia, alafu msanii anamwaminia anaitosa.
Yeah.
Hichi kitu ambacho kinamuuma sana Ludigo. Anapa watu beat, watu wanasema ah, hapana hiyo ngumu sana mimi siwezi. Alafu yeye anaifeel kweli kweli.
Anajua ile dude.
Kwa hiyo akawa ana kiu siku moja aje apate mtu ambaye anaweza akanatia hiyo beat. Kwa hiyo Ludigo akakutana na Fid Q mwenye njaa anataka lebo. Akawa ananipigia zile beat ambazo yeye anazikubali, afikia akimpigia mtu mwingine anasema hazitaki.
Yes.
Huwezi kuamini nilikuwa nafanya unyama katika kila beat alikuwa ananipigia.
Uh-huh.
Na kuanzia hapo akamwambia Edwin kwamba wewe unaweza kaendelea na shughuli zako, mshikaji wangu niko naye hapa sana na tunaanza kurekodi leo usiku. Mshikaji wangu vipi, uko fresh? Nikamwambia siko fresh hata kidogo. Akanitoa hela niende kwanza Coco Beach nikale chips mayai.
Yeah.
Shushia na soda kidogo, alafu nirudi studio.
Muumize.
Tuumize, turekodi hata ngoma mbili au tatu, yuko tayari.
Yeah.
So that's when nikaanza kurekodi.
Yeah.
Nimerekodi ngoma kwa Ludigo kama tatu, ikiwemo moja inaitwa Muziki na Mimi.
Muziki na mimi.
Yes.
Yeah.
Tu na nini kuona vijisenti nakutana na kina Sna na wengineo ndio washikaji zangu.
Yeah.
Sna akanipa mchongo kwamba brother yake kutoka UK kaja na vyombo. Kwa hiyo tukavifunge.
Yep.
Kufunga vyombo mimi sijui. Lakini nakaa Kinondoni, Kinondoni mtaa nakaa na Steve 2K mtaa mmoja.
Yeah. Okay.
May his soul rest in peace.
Yeah.
Steve 2K kila siku ananiambia bana Fidi, kuna producer mmoja anaitwa Castro.
Castro.
Castro Ponela anakuelewa sana. Mpe nafasi akutengenezea tadude moja.
Hey, bana.
Kwa hiyo Sna alivyoonyesha vile vyombo vilivyokuwa vingi, nikamwambia Sna, sikia. Tumtafute Castro.
Steve, naomba umtafute Castro. Ulisema kwamba anataka nitengenezee dude, mtafute basi tukafunge vyombo tutengenezee hilo dude.
Okay, sasa ndo hapo ilipokuwa
Sasa Castro sio kama kuna vyombo vipya vya kufunga afa tengenezee dude.
akawaka.
Akawaka kama nakutengenezea dude Fid Q, utafunga vyombo mimi nimtengenezee mshikaji wangu ule. Sababu namuelewa sana. Jamaa kaja tumefunga vyombo wenyewe pale Baucha, tukapiga mkono wa kwanza .com.
.com. Ah, ilikuwa balaa ile.
.com ilikuwa balaa kwa sababu imetoka tu na ikahit usiku huo huo. Imehit usiku huo kwa vipi? Kwa sababu imetoka watu wanaomba irudiwe.
Ebane. Ni most played song.
Na unajuaje kama imefanya vizuri? Kesho yake studio ilianza kupata wateja wengi ambao wanaulizia hapa ndipo ambapo imerekodiwa ile ngoma iliyointroducewa ya Fid Q jana.
Studio mpya Baucha Records imejaa nje.
Yes. Imejaa nje watu.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Ndio. That's when you know kwamba hii ngoma imeeleweka. Sijui umeelewa.
Yeah.
Baada ya kuwa tumefanya vile, .com kiukweli ni kama manuscript ya hip hop ya Bongo.
Yeah, definitely.
Ina kila kitu ambacho wasanii wanafanya siku hizi.
Definitely.
Kuna science kidogo, kuna masuala ya kumkumbuka Mungu kidogo.
Definitely.
Kosa rangi ya kijani basi changanya blue na njano. Asante Mungu kwa hii sauti hata vizuri tusikia. Maana kuna uswahili uliopitiliza kama kupigia ngumi ya jicho anayempigia sikio. Akikuuliza unaonaje na yeye muulize unajisikiaje.
Akikwambia no. Yeah.
Ina vitu vyote mule ndani. Au sio?
Yeah.
Kilichotokea ni kwamba .com ikawa ni ngoma kubwa sana katika hip hop. Kitu ilimvutia sana Majani. Majani akanipigia simu akaniambia, "Oi, hii .com sio mchezo hii.
Eh bane.
Sasa sikia wewe na biti zako kama 100 hapa." Majani na biti zangu kama 100.
By the time Majani akakuvutia waya, it's not a joke, yo.
Ni waya mmoja. Hata kama unaenda msibani, kimbilia kwanza kwa Majani kamaliza naye afuta waya msibani. Kwa sababu haurudiwi huo waya. Umeelewa vizuri? Afa ananiambia tena biti zangu 100.
Mia.
Biti 100 nikaenda faster. Umeelewa vizuri? Tukaanza kurekodi sijui una yule remix nini, tukaanza kurekodi vitu vingine vingine na vingine vingine. Lakini sasa nikurudisha hapa Baucha kwanza.
Yeah.
Baada ya kuwa .com imefanya vizuri, mimi na Castro tukawa tunafanya mpango wa kurekodi Chagua Moja.
Oh yeah.
First version alifanya Castro.
Castro.
Yes. Tulitengeneza pale ambayo ilikuwa iko na Rado ndani yake.
Ebane.
Na watu wote na Rado ndani yake. Yakatokea alotokea kati ya Steve 2K na Castro. Mmoja kaenda jela, mwingine akatangulia mbele za haki. Wote ni marafiki zangu na wote ndawapenda milele.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Castro kwa tabia akifunga faili lake studio, hamna mtu ataweza kucrack hiyo code. Yaani jamaa akishapiga lock,
Ana secure.
sijui alikuwa anafanyaje, hata ufanyaje huwezi kufungua wala kuliona faili mpaka mwenyewe aje.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa yuko jela, sisi mafaili hatuwezi kuyapata. Chaguo Moja itakuwa itoke. Tayari nimepata lebo Bongo Records. Nenda Bongo Records kurekodi Chagua Moja, washikaji zangu wote wamewahi, kasoro Rado ndio kuja amechelewa. Kaja akakuta tusha rekodi. Naambia Majani bado kuna verse moja ya Rado.
Oh, so Rado alikuja akachelewa.
Yes.
Mlitakiwa mfanye chagua moja ingine baada ya ile kuwa hamwezi mkapata.
Yes. Ya kule Baucha hatuwezi kufanya kwa sababu Castro hayupo na hatuwezi kupata lile file.
Yeah. So ikabidi mfanye kwa Majani.
Tumeenda kwa Majani, tumewahi wote, kasoro Rado kaja akachelewa. Namwambia Majani kuna bado Rado. Majani ananiambia mzee, ngoma ishaisha hii wewe. Ngoma ishaisha. Kwa hiyo mshikaji wangu, ushikaji na kazi mzee, hiyo ndio mnakuwa mnafeli nyinyi.
Mzee. Majani huyo.
Hii ngoma ishaisha mzee. Hapa kiongeza verse inakuwa ndefu, haiwi kiredio hii. Hii ngoma redioni babu. Hii ngoma ishaisha. Kwa hiyo kamwambie mwanao hii ngoma imeshaisha.
Radio friendly.
Da! Mpiga picha sasa niko studio hapa fu. Nikamwambia Rado ngoma imeshaisha, yuko getini.
Hapo ndo beef lilipoanzia.
Nikaenda getini. Tena na tabasamu langu kabisa, oe mwana. Amini usiamini, nimejaribu kumfanulia jamaa kama bado verse yako.
Yeah.
Jamaa ananiambia ngoma ishaisha. I'm sorry to say that sitopata verse yako katika ngoma yangu, lakini if only wishes were horses, ningependa kuwa nayo.
Yeah.
Lakini with all due respect, jamaa kagoma, na jamaa ndo kama music director wangu hivi sasa, na mimi ndo niko Bongo Records, kwa inabidi nimsikilize yeye, ndo kaamua hivyo, siwezi kugombana naye.
Yeah.
Mimi naomba unisamee. Jamaa anasema ngoma imeshaisha mwanangu. Ah, kama kaamua hivyo haina noma, fresh.
Rado akaona umekunja.
Kama nimemkunjia haina noma, kama kaamua hivyo fresh. Basi mimi nikajua mwanangu kanielewa sababu nimemfanulia ki hip hop nini, unajua.
Yeah. Yeah.
Ameenda kwa alikoenda, ndio akatokea aliyotokea yale. Usiulize kama unaona pigia mstari, ananchana.
Yeah.
Kama snitch fulani na nini, wakati si kweli.
So ilikuwa ni yeye alikuja akachelewa, right?
Kaja akachelewa, jamaa tayari yuko excited na tulichofanya kule studio. TID kaimba vizuri chorus, Rhino kashapiga verse, sijui Langa, may his soul rest in peace, Adili, washafanya verse zao.
Yeah. Yeah.
Na asha balance kwamba huyu anakaa, huyu ndo anaanza, huyu anafuatia, huyu nini, kila kitu.
Kila kitu. Alright. Boys and girls, ladies and gentlemen, nipo na Fid Q mwanzo mwanzo kwenye show la Kibabe The Playlist. Umesikia story yake kuingia MJ's Record, Baucha Records, Bongo Records, mpaka issue yake yeye pamoja na Rado. I'll be back na Fid Q anakuja kubonyeza ngoma tano anazokubali na mastori kibao. You already know. Back again kwenye show la Kibabe The Playlist, nipo na Fid Q mwanzo mwanzo anabonyeza ngoma tano anazokubali na mastori kibao, and then you already know tutakuwa tuna share jinsi ambavyo alivyoingia kwenye game, historia yake and stuff like that. Leo umesikia story kibao kuhusiana na Fid Q alivyoingia MJ's Record. J kama alikuwa na mkataa fulani hivi, Ludigo akaja akamuona, baadaye akaja akatoa huyu na yule, na ikawa imebadilisha ya, I mean, jina na historia ya maisha ya muziki ya Fid Q. Ilivyokuja kutoka .com ndio ikawa balaa lingine. Turudi pale ambapo ilivyotoka .com. J alikataa usitoe album wakati upo pale MJ's Record. Ilivyotoka .com, Muhindi akawaka, akatoa cameras, akataka mfanye video .com. Of course ikafanyika video fulani vikali. Wakati J alivyokuambia mstoe album, alafu Muhindi akamwambia toe, I mean, akatoa videos like mnataka mfanye kazi na Muhindi.
.com.
Uliona J ilikuwa kama nakuminyia hivi?
Kilichotokea ni kwamba nilikuwa huru kwenda kufanya Baucha kwa sababu waliahidi wako tayari kunifanyia album.
Oh yeah?
Umeelewa vizuri. Kutokana na experience yangu au research kwa nimeifanya, inaonyesha kwamba msanii hawi msanii kamili mpaka awe na album at least moja sokoni kimataifa. Ili uhesabike kama msanii lazima uwe na album at least moja.
Sokoni.
Yes.
Yeah.
Kama hauna hauhesabiki kama msanii, hauqualify kuitwa msanii. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kwa kinani haunt kwamba lazima ufanye album feed, lazima ufanye album.
I got that. There's no way out.
Yes. Kwa hiyo mimi nilichotaka ni kurekodi album, that's it. Ili niwe msanii kamili. Nilikuwa nataka kuwa msanii kamili.
Yeah.
Kwa hiyo nilichotaka ni kurekodi album tu. Sikutaka stories zozote, sijui singles, sijui, sijataka hiyo. Kwa hiyo ilivyotokea kwamba kuna Baucha Records wanafungua studio naenda kufanya, tutafanya album na nini, nilimwambia Jay, Baucha anakuja na vyombo na nini, naenda kusaidia kufunga pale nini, na design jamaa anaweza kanifanyia album.
Lakini pia yeah.
Ah, anaweza kufanya album wewe. Kama unafanya album hiyo poa, hiyo wewe nenda tufanya nao.
Yeah.
Yani hiyo ama noma. Kwa ni jamani wazuri, nikamwambia kuna producer mmoja tu Kaso waga ana hamu sana kunipigia dude, kwa nahisi tunaweza tukafanya kitu fulani cha tofauti.
Yeah.
Unajua sasa uzuri, unajua wewe uzuri wewe una bahati, una maproducer ambao wanakuelewa. Na mimi nakushauri wewe unafanya nao hawa hawa ambao wanakuelewa. Lakini basically story yangu mimi na Jay ni moja. Niko MJ, walikuwa wananitreat vizuri kila kitu. Kwa hiyo sikutaka kutokea dirishani. Na huu ni ushauri wangu kwa watu ambao wanafanya kazi katika maofisi tofauti tofauti. Unapokuwa ofisi yako unaofanya kazi imekuchosha, usitokee dirishani, tokea mlangoni.
Tokea mlangoni.
Wafate watu, washukuru kwa kukupa nafasi, washukuru kwa experience uliyoipata ya kazi.
Ondoka vizuri.
Watakie kila laheri, pia waombe wakuombe dua huko uendako, na pia wasisite kupokea pindi kama ukidunda huko, kwa sababu wote tunajaribu na sote ni vijana, we all try.
Wakupe blessing.
Sijui umeelewa vizuri.
Yeah, I like that. I like that.
So I kept it 100 with Jay, like yo, jamaa wako willing kunifanyia album. So Jay was like, kama wako willing kufanyia album na mimi niko tayari tu kufanyia singles, fanya nao album, mimi nitapiga piga ngoma nyingine, tutachangia mule album. Mimi ningependa pata album feed.
Akakupa blessing.
Akanipa blessings. Nimeenda Baucha nikiwa kama sasa msanii ambaye independent tena, kwa sababu MJ wamenipa blessing niende tu huku, afu kama wakitaka kurekodi single nitaenda kufanya nao.
Yeah.
Kwa hiyo nikaa tayari na ile indie mind, independent mind, tunaita indie mind.
In the mind.
Yes, kwamba mimi ni mtu ambaye siko chini ya mtu yeyote, kwa naweza kufanya chochote na mtu yeyote saa yote, long as ni kitu fulani kikubwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaanza na Baucha, kweli .com ikaeleweka, ikabadilisha taswira, ikanipa heshima katika hip hop ambayo haijawahi kufutika mpaka leo.
Na ikafanya hip hop ya bongo.
Heshima ambayo ilisababisha Majani anitafute mwenyewe.
Definitely. Kuvuta waya moja.
Enzi hizo ukiwa uko Bongo Records, mtaani kwako unaheshimika. Unakutana na washikaji wanakupa ofa za bia, wanakuheshimu.
Definitely, definitely.
Maskani una siti yako maalum. Mshikaji yuko Bongo Records. Hujatoa ngoma hata hii moja.
Ila upo Bongo Records.
Yani watu wanakuangalia kwa adabu. Oh, jamaa yuko Bongo Records anafanya albamu yule. Noma wewe. Wanakuangalia kwa adabu.
Yeah.
Ndio Bongo Records ilikuwa iko hivyo babu.
Yeah.
Alafu ananiambia kwamba anafanyia album nzima. Hiyo ndio story yangu. Kwa hiyo sikutokea dirishani, nilitokea mlangoni. Ndio maana mimi na Jay mpaka kesho.
Okay. Mko sawa.
Yes.
Alright. Kitu gani ambacho kilisababisha urudie Kali na Warose ambayo ulikuwa umeifanya pale mwanzo? Ulikuwa umeifanya Baucha, right?
Kadi na Warose sikuifanya Baucha. Kadi na Warose nilifanya Active Records na Shaki.
Active Shaki, yes. Alafu ukaja kwa Majani ukairudia.
Yes. Yes.
Kitu gani ambacho kilifanya vile?
Kulikuwa kuna sikupenda mixing iliyofanywa na Shaki kipindi hicho. Nafikiri kwanza hakuifanyia mixing. Alikuwa yani alinigee rough. Alafu akaondoka Active. Alafu Shaki ni bingwa kupoteza mafaili.
Umeelewa vizuri?
Fid Q naye ni bingwa kupoteza files.
Sijui kama umeelewa. Kwa hiyo tuna kitu kikali, lakini jamaa kashaondoka Active, kasharudi Nairobi.
Yeah.
Vitu vyote kaacha pale Active na hakumbuki alisave vipi. So ibidi nirudie kwa Majani ili niweze kuiweka kwenye album.
Okay.
Yes.
Wakati umeifanya ile ya kwanza na Shaki.
Lakini first version ya Shaki bado nikisikiliza inanitoa goosebumps mpaka leo, to be honest.
Kwa nini?
Nafikiri na bado naamini kwamba Shaki ni producer ambaye nafikiri bado hajapata msanii ambaye anastahili kufanya naye kazi.
Oh yeah.
Shaki ni producer ambaye ana uwezo wa juu sana. Sijui umeelewa vizuri, kwa sababu ndo producer wa kwanza kumuona kwamba anazingatia swala la kuweka ala na sauti yake. Sijui unaelewa vizuri.
Yeah.
Yaani kwa mfano beat inavyoenda hivi. Shaki anaweza kaongeza hata vitu vyake hapa hapa.
Some like Timbaland anavyofanya au Swizz Beatz zile.
Sasa yeye anafanya hivyo vitu way back. Sijui umeelewa vizuri. Hata tukoga tu notice sijui. Kama na ngoma yangu moja tu Mwanangu nifanya kwa Shaki version ya kwanza nayo.
Yeah. Yeah.
Nikaja kurudia pia hivyo hivyo kwa Majani. Mwanangu kwa Shaki ina bezi ya mdomo. Baada alijaribu kuipiga inakataa, inakuwa inaenda off key.
Eba.
Akaamua kuipiga kwa mdomo tu hivyo hivyo.
Basi kaenda hivyo.
Yuko creative kiasi hicho.
Okay. Katika ile ya kwanza ambayo umetoa na Shaki, Kali na Warose, ulimtaja Lady Jaydee kwenye verse ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Lakini Lady Jaydee hakusikika mule ndani. Ulivyokuja Bongo Records katika chorus akasikika Lady Jaydee.
Yeah.
Ilitokea coincidence au ilikuwa ni plan?
Kuna kitu kinaitwa laws of attractions, where your thoughts become things. Kwamba kama unakuwa kuna watu fulani uko nao poa, definitely watakuwa tu poa wakisikia habari zako pia.
Yeah.
Umeelewa vizuri.
Yeah.
Lady Jaydee ni moja kati ya wanamuziki ambao mimi nilikuwa na admire talent zao na nini. Na siku zote nilikuwa naongea kwa adabu. Nataja majina yao kwa adabu siku zote.
Yeah.
Yeah, luckily akapigwa simu na Majani aje nifanyie huku. Akamwambia bana huku ni ya Fid Q. Fid Q nakuja saizi kuwafanyia huku. Umeelewa vizuri. Akaja akatufanyia huku ya Kadi na Warose.
Yeah. Well, it was just like that.
Yeah, Majani was surprised like yo, what's so special with you? Huyu Jide kichwa ngumu yule mbaya. Eti anasema eti anakuja kufanya huku sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo sikushangaa kwa sababu mimi pia nilikuwa na appreciate sana.
Alright.
Yeah.
Kuna story niliwahi kuzisikia wakati imetoka namba 8 was a major hit. When Daz Baba verse yako ilikuwa ni moja kati ya verse ambayo kila mtu alikuwa anaimba.
Yeah. Yeah.
Watoto wadogo, watu wazima, nini, unaitwa nani, unatoka wapi, unafanya nini, unaona, unajua zile.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Lakini like na Daz Baba nasikia mliwahi kuzinguana kwenye mkwanja kwenye shows wakati ile ngoma ilipotoka.
Well, mimi na Daz Baba hatujawahi kuzinguana katika mkwanja.
Issue ilikuwa ni nini?
Issue ilikuwa namba 8 ilivyotoka, ilitoka let's say Jumatatu, alafu kuanzia Friday zinaanza sijui Miss Ilala, Miss Temeke, Miss Kinondoni, Miss Upanga, Miss nini. Kwa hiyo imetoka Jumatatu namba 8, kila promoter mwenye event yake kuanzia Jumamosi ya masuala ya urembo ana book namba 8.
Ana book. Yeah.
Mimi sizote nifanyisha namba 8 kama labda mziki ya darasa hivi sasa hivi fanya vizuri.
Yeah.
Na nafikiri namba 8 ilikuwa hivyo pia. Kwa sababu ilitoka wiki moja na wiki hiyo hiyo watu wakaanza kupata shows na wakawa wanapata hela zao nzuri.
Yeah. Yep.
Sikuzingwana na mkwanja au masuala ya mkwanja na Daz Baba. Isipokuwa Daz Baba alichofanya, aligundua kwamba anahitaji hela zake zote.
Uh-huh.
Hivyo basi akaamua kutengeneza Fid Q wake mwingine ambaye atakayekuwa na cover vipande vya Fid Q katika show zake na kuachana na Fid Q original.
Katika ile verse. Uh-huh.
Kitu ambacho kwangu hakikuwa shida sana kwa sababu tayari nilikuwa na show zangu, lakini siku zote huwa na wish kwamba angeuzingatia mchango wangu na kuniacha mimi nije katika shows nikusanye zile senti, angekuwa ameplay fair sana.
Uh-huh.
Umeelewa?
All right.
Yeah.
Right about now na drop mdundo gani wa kwanza kwenye show la Kibabe The Playlist na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Mdundo huu ambao mimi nimeupa namba 5.
Yep.
Hii ni ngoma inaitwa Ni Raha Tu kutoka kwa AY mzee wa commercial, ambaye huyu bwana bana mimi nimekuwa nikihang naye kwa muda mrefu sana.
Yeah. Yes, sire.
Almost mwaka wa 8 au wa 9.
Hey man.
Alafu huwezi kuamini pasina kujua hata. Ni juzi kati ndo tumekaa tukagundua, oi, mbona sisi karibia kila siku tuna hang pamoja kumbe? Yes. Ilikuwa iko hivyo.
Since way back.
Yeah. Sasa Ni Raha Tu ina story kidogo. Ni Raha Tu ndio ngoma ambayo ilimtoa AY.
Yeah.
Lakini ilishutiwa Mwanza.
Yeah.
Na ile shuti alikuwa ndo meneja wangu wa kwanza wa muziki anaitwa David Lata.
Oh yeah?
Yes. Lakini AY ni yupi? AY ni yule ambaye hata nilivyokutana naye akadai kwamba oh, nakufuatilia siku nyingi na kujua wewe, nasoma soma magazeti kama msanii Afrika na nini. Najua kuna mtu anaitwa Fid Q yani. Alafu pia nasoma na shikaji zako wengine shule kule kina Sef Bitebo na nani. Da, 100 sana mwanangu. Kwa hiyo Nafahamiana naye tangu kipindi hicho.
Long time.
Exactly. Kwa hiyo ni raha tu.
Oh yeah.
Nafikiri ni moja kati ya joints ambazo zinaendelea kuwa classic mpaka kesho, kwa sababu ukisikiza ni kama karekodi jana.
Aliyofanya na Complex, ai?
Alifanya na Complex, alifanya yeye na Hard Mad, ile zote kali. Yaani wewe tutaamua ipi.
Alright.
Lakini dondosha ya Complex.
Alright.
Yeah.
The Playlist na Fid Q inaendelea part 2. Subscribe channel hii LilOmmy TV.
Yes, ni aje Fid Q hapa au Jasiri tajiri mshairi na flows K Tore ni Top Raps Elite. Kiukweli kabisa ni furaha yangu au nitumie fursa hii tu kuwashukuru kwa kunialika kwenye The Playlist. Nimeenjoy moja kati ya interviews chache ambazo mtu unakuwa unaulizwa maswali unaenjoy kwa sababu unaona kabisa kwamba alokuuliza alifanya research ili asikuulize maswali yasiyokuwa na msingi kama ulianza mziki lini na vitu kama hizo. Nimefurahi sana kwa katika The Playlist kiukweli. Habari njema kwa fans na wanafamilia wote wa Fid Q ni kwamba Agosti 13 nakuja KITAOLOJIA ambayo ni albamu yangu ya tatu. Kumbuka kwamba nina album mbili tayari nje. Ya kwanza ni Vina Mwanzo Kati na Mwisho, ya pili ni Propaganda. Sasa nafanyia kazi album ya tatu ambayo nimeipa jina la KITAOLOJIA, yani the completion of the 12, ukamilifu wa ule utatu. Inakuja. Iko tu music on album fulani ya kurewind, sio ya kuforward. Sitaki kuita classic, utaamua mwenyewe, lakini sija kudisappoint. That's one thing for sure, naweza nikakuguarantee. Fid Q hapa kwenye The Playlist ilikuwa balaa, nimeenjoy.
The Playlist.